Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai wote mwazima wa afya, mnaendelea na shughuli zenu za hapa na pale. Ni mfululizo wa mazungumzo yangu mimi na nyinyi. Kama kawaida, mimi nakuja kuzungumza nawe kila pale kunatokea kitu, kila pale kunatokea taarifa ambayo unahitaji ufafanuzi wake ni kueleweshe, au unahitaji kufahamu jambo fulani. Kwa hiyo mimi ndio ujio wangu hapa. Mimi ni mtu wa Mashariki ya Kati, naendelea kukupasha kila kinachotokea Mashariki ya Kati na yale mambo yanaendelea Mashariki ya Kati. Nataka kuzungumza taarifa inayozunguka sana kwenye vyombo vya habari kwa siku ya leo. Umeiona mara nyingi ikizungumzwa uwezekano wa usitishaji wa mapigano kati ya Israeli na Hezbollah. Hii taarifa imekaaje? Kwa sababu nadhani unaipata na unaisikia ila unashindwa kuelewa ikoje. Je, ni halisi au ni taarifa ambayo kuwa ni kama taarifa zingine ambazo umewahi kuzisikia hapo nyuma? Waziri wa kigeni wa Israeli ambaye ndio kwanza amekaa kwenye ofisi labda wiki moja hivi sasa, Gideon Sa'ar, anasema kuwa mpango huu ni wa karibu zaidi ukilinganisha na yani tumekaribia sana ukilinganisha na mazungumzo ya nyuma kabla ya Oktoba 7, anasema, lakini mara hii tuko karibu sana. Huyu ni waziri wa kigeni wa Israel anazungumza, na taarifa hii imeandikwa pia kwenye majarida kama The Jerusalem Post wameandika, hata magazeti mengine ya ndani na nje ya Israel yameandika. Nimeona kwenye magazeti ya Kiarabu kama Al Arabiya pia wamelizungumza, lakini hata Al Jazeera pia wameizungumza hii taarifa ya uwezekano wa usitishaji wa mapigano kule Lebanoni na Israeli. Sasa imekaje hii taarifa? Nataka nikufahamishe kuwa taarifa hii ikoje. Ukisikiliza taarifa upande wa pili wa Lebanoni, utasikia mazungumzo zaidi yako upande wa serikali ya Lebanoni. Utamsikia Nabih Berri speaker, utamsikia Najib Mikati ambaye ni waziri mkuu wa muda wa Lebanoni, ndio wanazungumza kuhusu hili swala la usitishaji. Lakini unatakiwa ujiulize tu kuwa mgogoro huu au vita hii sio ya serikali ya Lebanoni, ni kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Manake kuwa katika mazungumzo yanayoendelea pamoja na mwakilishi wa Marekani Amos ambaye amekuwa akizunguka karibu wiki mbili tatu, amekuwa akiingia kutoka Beirut kwenda Saudi Arabia kwenda Cairo, Qatar na kuzunguka kwenda Tel Aviv na kwingine kuhakikisha kuwa hili linakwisha. Kuna sehemu kuwa kuna mazungumzo ya pande yamewakutanisha Hezbollah kwenye hili, ambao wao ndio wanahusika kwenye huu mgogoro. Sasa ni kama wanaenda kuzima moto nyumba ya jirani ambayo haina kabisa haijashikwa na moto, na nyumba iliyoungua hawagusi kabisa. Sasa kwenda kuzungumza na serikali ya Lebanoni ambayo kuwa wanakupa hope kuwa it's okay, tunaweza tukatimiza hili na tunakaribia kufanya usitishaji bila kuwashirikisha wahusika ambao ni Hezbollah, bado nadhani mazungumzo yako mbali, hayajafika, kwa sababu kwa taarifa ya mwisho wa Hezbollah ni hotuba ya Naim Qassem, katibu mkuu, alichosema kuwa wao wako tayari kufanya mazungumzo bila shinikizo, lakini mazungumzo yao wanataka yaende kwenye yale wanayataka, yani kuwa makubaliano yetu yanahusu sisi, sio masharti mnayotuletea, kuwa tutamaliza mapigano pale tunaona kuwa vifungu vilivyofuatwa kwenye makubaliano pia viko upande wetu au kile tulichotaka sisi, lakini kama mtahitaji vita ya muda mrefu, sisi tumejiandaa kwa vita ya muda mrefu zaidi. Hii ndio taarifa yaliyotoa Hezbollah. Sasa hiki kinachoendelea kina tafsiri tofauti. Kuna tafsiri kuwa Israeli wanataka wampe zawadi Trump kwa usitishaji wa vita kwenye hili, lakini bado unaweza ukaliweka mbali pia na hilo swala, kwa sababu kiuhalisia ukienda kwenye point za usitishaji hazikubaliani. Tayari unaona kuwa haya mazungumzo yote yanatokea pande zote mbili, upande wa Israel na upande wa Lebanoni wa serikali, wote wanarudi kwenye meza ya kifungu cha makubaliano kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2006 1701. Azimio la 1701 ndio lilimaliza vita 2006. Ndio wanalolizungumza, yani ndio wanayozungumza kati ya Israel na Lebanoni kuwa tunajadili kuhusu 1701. Sasa ukirudi kwenye 1701, utekelezaji wa pande zote mbili ulifeli. 2006 kwenye vita ya Hezbollah na Israeli, ambayo Israeli walikubali kuondoka upande wa kusini, wakaachia baadhi ya miji kutokana na makubaliano ambayo yaliwekwa kwenye mkataba huu kuwa Israeli atatoka kwenye ardhi ya Lebanoni nje ya mpaka, Atoke hadi maeneo ya Bekaa asiwepo, atoke Sheba asiwepo. Halafu Hizbullah wataondoka kwenye mpaka walipokuwa wameweka vikosi vyao, warudi nyuma kilomita 30. Hapa katikati kuwekwe sehemu ambayo no military zone, yani kuwa sio eneo la kijeshi kwa nafasi yoyote, kuwa wote ondoeni silaha zilizo mstari wa mbele. Hapa katikati kusiwepo na Israeli wala kusiwepo na Lebanoni, wasiwepo Hizbullah. Lakini hapa katikati tuzibe na vikosi vya Umoja wa Mataifa ambavyo ni UNIFIL ambavyo viko Lebanoni. Umeona vikosi vya Umoja wa Mataifa ambavyo viko Lebanoni viliingia kwa awamu nyingi, sio kuwa vyote vimekuja 2006, kwa sababu kuna zaidi ya askari 10,000 wa Umoja wa Mataifa waliopo Lebanoni. Waliingia toka wakati ule wa civil war za kwao 1970s, yani miaka ya 70 ile, lakini walipokuja kwenye vita ya miaka 80 waliletwa wakati wanakaliwa na Syria, babake Bashar al-Assad amekaa pale muda mrefu. Wakati huo walikuja, lakini walikuja vita ya miaka 2000 ya Hizbullah na Israeli, wakati Israeli anaamua kuondoka kabisa kutoka Beirut, kutoka kuikalia Lebanoni baada ya mapigano makali. Pia walikuja vikosi vya Umoja wa Mataifa, lakini vilikuja 2006 pia zaidi ya nchi 50 zinachangia askari 10,000 wa Umoja wa Mataifa waliopo Lebanoni. Sasa hapa no military zone ndio ilikuwa sasa wanatakiwa askari wa Umoja wa Mataifa wakae hapa ili kudhibiti pande zote mbili. 1701 inasema hakuna upande utatakiwa kuwa katika lile eneo. Hizbullah waliondoa kikosi cha Hizbullah, wakarudisha kikosi cha Ridwan Force kikabaki pale. Ridwan Force ni moja ya kikosi ambacho kinatoka ndani ya kikosi cha Hizbullah. Yaani unajua majeshi huwa ndani yake yana vikosi. Sasa ndani ya kikosi cha Hizbullah wana askari zaidi ya 100,000. Sasa ndani ya askari 100,000 kuna kikosi kinaitwa Ridwan Force. Hiki kikosi kina jumla ya kinaitwa kikosi cha wasomi wa Hizbullah ambacho kilikuwa kikiongozwa na Ibrahim Aqil ambaye aliuawa na Israeli katika mfululizo wa vifo vya makamanda wa ngazi za juu wa Hizbullah hivi karibuni. Ibrahim Aqil aliuawa. Huyu ndio alikuwa kiongozi ambaye anaongoza Ridwan Force ambayo ina askari zaidi ya 2500. Kile kikosi kikabaki pale. Katika azimio la 1701 ilitakiwa Hizbullah wasalimishe silaha zao, kitu ambacho Hassan Nasrallah alishasema nitafanya vyote, lakini swala la kusalimisha silaha halitokuja kutokea katika maisha yangu yote. Anasema nikiwa hai hilo haliwezi kuja kutokea, kuwa Hizbullah tusalimishe silaha. Anasema pale tutaposalimisha silaha mtakuja kutukamata kama panzi. Yeye wakati huo Nasrallah akitoa mfano anasema sisi sio wajinga kama Saddam Hussein. Yani anamtaja Saddam Hussein kuwa Saddam Hussein alikuwa ni kiongozi wa Baghdad wa Iraq, ambaye kiuhalisia Iraq ilikuwa na silaha. Iraq ilikuwa na silaha. Zile silaha ambazo magharibi walikuwa wanazitaja kuwa Iraq anazo ni kweli zilikuwepo. Kwani zilitoka wapi? Silaha alizokuwa nazo Iraq Saddam Hussein alipewa na Western. Nchi za magharibi zilimpa silaha Saddam Hussein kwenye vita yake yeye na Iran miaka ya 80 mpaka 88, walimpa silaha za maangamizi azitumie dhidi ya Iran. Saddam Hussein hakuzitumia zile. Kwa hiyo Saddam Hussein hakutumia zile silaha akabaki nazo. Lakini walikuja kupata hofu wakati gani? Mwaka 91 Saddam Hussein alirusha kombora mpaka Israeli kushambulia. Kwa hiyo hofu ikawa silaha za hatari tulizompa anaweza kuzitumia dhidi yetu. Kwa hiyo ikawa wanazungumza tu Saddam Hussein ana silaha za maangamizi, lakini hawasemi alizitoa wapi, alizitengeneza wapi, hawasemi. Kiuhalisia alikuwa nazo. Alichokifanya Saddam Hussein, aliangamiza silaha. Baada ya kuangamiza silaha akawakaribisha vizuri kwa mikono miwili kuwa njooni muangalie kuwa mimi sina silaha, mnachonishutumu nazo. Alidhani kusalimisha kwake silaha sasa wataishi kwa amani, kuwa sasa hana chochote, mwacheni aendelee. Kumbe walikuwa wanamtafuta aangamize silaha ili wamchomoe. Walivyopata jibu kuwa Saddam Hussein hana silaha zile ambazo tulikuwa tunazikusudia, ndipo walipoenda kumkamata kama panzi. Kwa hiyo hili mara nyingi Nasrallah amekuwa akilizungumza kuwa mimi sitokuwahi kuja kusalimisha silaha zangu kwa vyovyote itavyokuwa, sitokuja kusalimisha silaha zangu. Sasa ukienda kwenye azimio la 1701 pande zote zilikiuka, kwa sababu Israel alitakiwa kutoka nje ya mipaka ya Lebanoni, lakini alienda kuweka kambi kule Bekaa. Bekaa na kule kuna shamba mashamba yale ya Sheba ambayo kuwa kiasili kuna mafuta, kuna gesi pale, na wote wanagombea. Lebanoni anasema hii ni ardhi yetu, Israel anasema hapana. Lakini Israel akaenda kakaa kwenye mashamba, kwenye mabonde la Bekaa ambalo linaunga kutoka Golan, ambayo Israel anamwambia Lebanoni, hapa sio kwako, hapa ni Syria.
Mimi nakaa kwenye ile maeneo ambayo yalikuwa chini ya Syria, ambayo sisi tunataifisha kwa Syria. No. Lebanon anamwambia sisi tuna ugomvi wa muda mrefu na Syria kwa miaka mingi tukigombea ili eneo ambalo wewe unasema unakaa. Ni kweli kuna mgogoro mkubwa ambao umekuwepo, hata Umoja wa Mataifa walikuwa wakiushughulikia kuanzia 1940s, 60s, miaka ya juu kabisa huko, kuwa lile eneo ni la nani. Kwa hiyo ugomvi ulikuwa ni kati ya Lebanon na Syria kwenye lile eneo. Sasa Israel akaja akakaa lile eneo, anasema kuwa hii ni mali ya Syria. No, wale Lebanon wanamwambia sio mali ya Syria, na Syria hataki kuzungumza lolote, ni eneo langu au vipi? Sasa Israel alikiuka kuwa hakutoka kwenye lile eneo. Kwa hiyo kifungu cha 1701 kilivunjwa kwa pande zote mbili, hawakuweza. Sasa wanawaza utekelezaji wa 1701. Katika utekelezaji wa 1701 Netanyahu aliongeza vitu viwili, kuwa aruhusiwe sasa Israeli kujenga kambi za kijeshi upande wa kaskazini kwenye mpaka, kitu ambacho kinakuwa kinakiuka 1701, kifungu kinakiuka. Kitu cha pili Israel alichoongeza kuwa aruhusiwe kuwa na uhuru kwenye anga ya Lebanoni wakati wowote. Kwenye mkataba wa 1701 hivi vifungu vyote havipo. Sasa ukisema kuwa tunatekeleza 1701 wakati umeongeza vifungu, manake hamna chochote kinachofanyika kwenye hiyo. Manake nini? Turudi tena kwenye Baraza la Usalama lifanye marekebisho kwenye 1701 ili tuje turudi tena kupigia kura, hili linakubalika? Halikubaliki. Sasa ndio nawaambia kuwa hiki unachokiona kuwa kuna mazungumzo yanakuja ni kitu ambacho sio halisi, kwa sababu Hizbullah wanasema kuwa hatuna ugomvi na Israeli wala hatuhitaji kukaa kwenye meza na Israeli kwenye hili swala. Ugomvi wetu wa Israeli ni mpaka wetu, huwa atoke nje ya mpaka wa kwetu, lakini ugomvi wetu huwa kwenye mpaka unazungumzika. Mara kadhaa tumejizuia kwenye hilo. Wanasema hivi sasa sisi tunawakilisha wa Palestina. Kwa hiyo wanasema kuwa kama mnataka amani na sisi, swala ni dogo sana, wala tusiumize kichwa na sisi. Nenda kule Gaza mkazungumze na Palestina, nendeni mkakubaliane, mkimaliza vita kule Gaza mkakubali kuondoka na kufuata masharti ya ile vita kule, sisi wala hatuhitaji mtuambie chochote. Sisi wenyewe tutaondoa vikosi vyetu na hatutoshambulia tena Israeli wala hatutorusha rocket wala nini. Sasa unaona kuwa hiki swala linavyokuwa mbali, kwa sababu kile kinachozungumzwa Lebanon na kile kinachozungumzwa Israeli sio halisi, kwa sababu wenye vita ni Hizbullah na Israeli, lakini anayezungumza kwenye meza ya mazungumzo ni kati ya Israeli na serikali ya Lebanoni, ambayo kuwa wao hawahusiki kwenye hili swala. Anayehusika ni Hizbullah, lakini yuko pembeni, hana taarifa ya mazungumzo kuwa mimi ninazungumza kwa ajili ya usitishaji wa vita. Sasa ikiwa litatokea, ni vigumu, ni vigumu kwa sababu hakuna fursa ambayo utawala wa Kizayuni, naweza kusema utawala unaoongoza serikali ya Israel sasa ambao ni right wing, walikuwa wanautafuta kwa miaka mingi kama hivi sasa. Hivi sasa ndio kipindi pekee ambacho wamekuwa wakikitafuta miaka mingi, kuwa kwanza tuna waziri mkuu ambaye pia naye anatutegemea kama tunavyomtegemea. Netanyahu anategemea right wing kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanamlinda kubaki madarakani na wao wanajua anatutegemea. Kwa hiyo tutaweka matakwa yetu na atafanya katika kile ajenda yetu ya kuwa Israeli kubwa, yani kuikuza Great Israel, kuifanya Israeli kuwa kubwa na kununua mipaka mingine ya nje kwa gharama ya vita, ndio wakati huu. Na kingine kuwa katika hilo tulikuwa tuna kiongozi ambaye alikuwa anatuzuia wakati mwingine tusiende mbele, Democrat Biden. Lakini sasa tuna kiongozi ambaye anatuunga mkono kwa vyovyote, alishatuzawadia Jerusalem, alishatuzawadia Golan, ambaye ni Trump, na aliowateua karibu 90% ya watu wote alioteua Trump mpaka hivi sasa wote ni Israeli, wote ni Wazayuni. Sasa tunaendaje kumaliza vita hivi sasa, na wakati ni fursa ambayo tumekuwa tukiitaka kwa muda mrefu? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kuwa hiki kinachotengenezwa kama wanachokizungumza kuwa kunaenda kwenye usitishaji ni kitu ambacho sio halisi, ni kama vile kuwahadaa ulimwengu. Nyuma kuna ajenda. Tunaweza tukashuhudia ununuaji wa muda mwingine mpaka tuhakikishe Trump anakula kiapo hapo Januari, au tunaweza tukabaki na vita ya rasharasha. Ile vita ya rasharasha inakuwa na vitu vingi. Kwanza inaendelea kumlinda Netanyahu kubaki madarakani, kwa sababu tunasitisha kuanzia zile kesi ambazo zinakuwa hazina maamuzi ndani ya nchi, lakini pia hatujadili siasa ndani ya nchi. Lakini kingine, tunapokuwa kwenye hizo vita tunakuwa tuko active kwenye vita huku tukisubiri ujio wa bwana Donald Trump. Trump ataenda kumalizia hazina ambayo ni tishio kwa Marekani hivi sasa, kwa sababu Marekani ndani wanalalamika kuwa stock ya silaha imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo silaha zimekwenda nje kwa kiwango kikubwa sana. Trump yuko tayari kuendelea kufungua hazina ili kumpatia Israeli atimize malengo yake. Hiki kinachozungumzwa kuhusu usitishaji wa vita sio halisi. Usisahau kusubscribe. Asanteni.